Haleluya! Leo ni siku gani? Ijumaa Kuu. Mwanaume wa wanaume alitoa maisha yake kwa ajili yangu. Sema Yesu alitoa maisha yake kwa ajili yangu. Alitoa maisha. Maisha ni uhai, pumzi, yaani ilikata pale msalabani. Leo, sio kesho, leo. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Hata yeye hilo analifahamu, ndio maana tunaelekezana na ujumbe unasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu alipigwa ili mimi nipone. Nani mwenye uwezo wa kukubali mambo haya? Apigwe mwingine apone? Kama mpige mwenyewe. Kama tungekuwa ndio tunatakiwa tulipe kila mtu hiyo deni la dhambi, sidhani kama dunia ingekuwa na watu. Na kama ingekuwa na watu dunia, ni wale ambao wanasema hata mimi kupigwa sitaki. Lakini Mungu wa huruma alifanya mambo makubwa. Twende kwenye kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 12. Tutaenda taratibu kwa sababu ndio kitabu ambacho kinasimulia mambo tuliyofanyiwa. Isaya 53 tunaanza mstari wa 4. Mambo tuliyofanyiwa na Yesu yameandikwa hapa. Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulizania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe. Umeona mambo ambayo Mwokozi wetu Yesu yalimkuta, mambo mazito, mambo magumu, mambo ambayo mwingine asingeweza. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Na yeye Yesu alishirikishwa upendo wa Mungu ndani. Lakini kwa mateso, hii ni gharama. Wokovu gharama yake ndio hii mateso. Mtu anabebeshwa kitu ambacho hakufanya, anaambiwa wewe ndio umefanya, ili mwingine apate kupona. Hakuna kitu cha thamani kwenye ulimwengu huu kama gharama hii aliyotoa Yesu. Ni ya thamani sana. Tumegharamiwa maumivu ya mtu, tumegharamiwa mateso ya mtu, tumegharamiwa adhabu ya mtu. Kapata adhabu ili mimi nipone. Ninaishi uhai nilionao sio wangu, nilitakiwa niwe niko kuzimu na ungua. Lakini Yesu gharama hii aliyoitoa inanifanya naishi. Mungu atujalie wanadamu tusiwe na viburi. Mungu atujalie wanadamu tusiwe wenye kuijali hii miili, kwa sababu yuko mmoja alitoa gharama kubwa na ya thamani sana. Tufike mahali tuelewe, wana wa Mungu, tumegharamiwa kitu kikubwa sana. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Tumepata mkombozi aliyejitoa, kajitoa mwili wake uadhibiwe, mimi na wewe tupone.
Ni pa kujali sana sana. Kiangalia alichokifanya Yesu ni kitu cha ajabu kweli kweli. Tumefanyiwa jambo la ajabu kweli kweli na nzuri, ambalo kumbukumbu yake ni ya milele na vizazi vyote. Amefanya jambo hili miaka 2023 iliyopita, katenda. Lakini ona, tunakuja kuokolewa miaka hii tulionayo, bado kile kitu kinafanya kazi, kiko hai, kinahitaji moyo wa kuthamini, wa kutulia na kuona hakuna mahali penye msaada. Msaada ni kwa Yesu Kristo peke yake, maana ndiye aliyelipa. Alitoa mwili uadhibiwe, uchubuliwe. Walikuwa wanajipigia kama vile mhalifu. Yesu alikuwa anapigwa kama mwenye dhambi na amefanya jambo baya, yani kama muuaji. Alihukumiwa Yesu kama muuaji kwa sababu ya makosa yetu, zile dhambi tulizokuwa tumezitenda ndizo zilizomfanya Yesu akaonekana mtuhumiwa, na yeye hakupinga, akakubali. Lengo lake nini? Atupate wanadamu, atupate mimi na wewe. Usije ukauchanganya wokovu na vitu vya dunia. Kanisa, unanielewa? Na kushuhudia leo kwa jina la Yesu, wokovu tulioupata kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo hauchanganywi na mambo ya dunia. Na ndio maana akasema hamuwezi kutumikia mabwana wawili, hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Alikataa. Kwa nini? Aliona mwanadamu ukijiingiza sana kwenye mali, wokovu unakuacha. Maana zile mali zinageuka, anakuwa bwana wako. Lakini ukimshika Yesu vizuri, mali vinakuwa ni vitu vya kutumia, kama ulivyovaa ndala na viatu na suruali. Wewe unaona vinakutisha. Wanawake vilemba yuko kichwani vinawatisha, kuna kitu vinawasumbua, si unanielewa? Ndivyo unavyotakiwa sasa kuuthamini wokovu kuliko kitu kingine, kwa sababu gharama yake ni kubwa na hapakuwa na mtu mwingine pale mbinguni. Wakati Mungu anauliza, sikiliza nikwambie, usifikiri Mungu alimwambia Yesu nenda kawaokoe watu wangu. Si kweli. Mungu alikuwa anawaza, anatafuta mtu atakayekwenda kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Ndipo Yesu akasema, Baba, nitume mimi. Kanisa, mnanielewa? Yesu alikubali wazo la Baba la kuja kutuokoa wanadamu na dhambi zetu. Mungu hakumshurutisha, bali Yesu alikubali. Sasa kile kibali alichokitoa Yesu, wapendwa, lazima tukithamini kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Lazima tuthamini kile kibali kwa kuyaacha mambo ya hovyo, mambo ya uongo, mambo ya visingizio ambavyo wanadamu ndio wamejaa visingizio vya mazingira. Kama Utamjali Yesu, gharama aliyoitoa. Nataka nikwambie, ni rahisi kumwelewa Mungu ana mpango gani na maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa nini Mungu alituona wanadamu thamani yetu ni kuokolewa? Kwa nini Yesu alikubali kuutoa uhai wake kwa ajili yetu, kuimwaga damu yake kwa ajili yetu? Ina maana lilikuwa jambo la kupendeza sana machoni pa Mungu, na ni la muhimu na ni bora kwamba tusipopata wokovu, tusiposamehewa dhambi zetu kwa njia ya Yesu Kristo, tunabaki kuwa watumwa wa Shetani. Ndio maana unaona Tenzi 27 inaongea Shetani alikuwa anajichukulia tu. Tulikuwa watumwa, hatukuwa tunaishi duniani kana kwamba tuko huru. Hapana, tulikuwa watumwa. Yesu alikuta sisi tuko watumwa wa Shetani, tunamtumikia Ibilisi kwa mambo mengi mabaya, na ndio maana akakubali kutukomboa kwa damu yake, kwa mateso yaliyompata, ili mimi nipate kupona. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Ijumaa Kuu ikufanye mwanadamu tafakari, tafakari mwanadamu, acha mawazo ya dunia kwamba uko hapa sijui unawaza Jumapili uende wapi kufanya mambo ya ajabu. Airisha hayo mambo unayowaza, gaidi kwa jina la Yesu ili upone. Maana wengine Pasaka ndio wanabadilisha ni eneo la kwenda kufanya uasi na mambo ya kumchukiza Mungu. Nataka nikwambie, Pasaka sio mpango huo. Hey. Na ndio imeshaanza, ndio maana leo inaitwa Ijumaa Kuu. Tano anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Kilichomjeruhi Yesu ni makosa yetu. Kila mtu aliyokuwa nayo mengi, lakini alijeruhiwa mwingine. Ukitafakari upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Yaani kama wanadamu hawatatumia nafasi ya neema ya upendo wa Mungu hii, mlango wa neema ukifungwa, wanadamu watalia kama mbwa asiye na mfugaji. Na hata kama uko hapa wewe hauna mlengo wa wokovu, una mlengo wa kitu kingine, utalia kama mbwa ambaye hafugwi. Nakwambia ukweli. Kwa nini? Kwa sababu hii gharama aliyoitoa ni kubwa. Hapakuwepo na kiumbe yoyote aliyekuwa na uwezo wa kuja kutukomboa. Yesu peke yake ndio kiumbe aliyekuwa na uwezo wa kuja kutukomboa. Kanisa, Bwana asifiwe. Na ndiyo maana anasema kwenye Injili ya Yohana, anaongea Yesu, hakuna mtu mwenye upendo kama huu wa kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna mtu. Alisema ni kweli. Kanisa, Bwana asifiwe. Hakuna mtu mwenye upendo kama huu. Yesu ameonyesha kumtii Baba kwa ule upendo, manake anakamilisha upendo Mungu kwa utii wa Yesu. Utii wa Yesu unaonyesha upendo wa Mungu kwetu, kuwa ni kweli Mungu amenipenda. Kanisa, Bwana asifiwe. Hivi aliyekupenda wewe unatakiwa umfanyie? Aliyekupenda wewe unatakiwa ufanyie, umlipe kwa nini? Aliyekupenda utakuwa mlipe kwa kumpenda na wewe, si ndio? Kanisa, Bwana asifiwe. Kakupenda na Uonyeshe Mungu katupenda, lazima tumuonyeshe tunampenda. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa kumuonyesha Mungu tunampenda ni kuyaacha matendo yote ya giza yasiyozaa, uchafu, uongo, uvivu, maroho ya ulegevu na kiburi, tunayaacha yote, tunamuonyesha tunampenda Mungu aliyetupenda kwanza. Kanisa, Bwana asifiwe. Hapo mahali pa muhimu sana sana. Na ngoja nikwambie, unapoonyesha upendo wa Mungu kwa matendo, unamuonyesha Ibilisi kuwa alichokutendea ni kibaya, ila alichokutendea Mungu kwa njia ya Yesu ni kizuri. Kanisa, wanielewa? Sikiliza nikwambie watu ambacho kitu hawajui. Kwa nini Mungu alimtumia Yesu juu ya amri ya kupendana? Kwa sababu tukipendana sisi kwa sisi tunamhubiri Mungu kwa njia ya matendo yetu. Na ukimhubiri Mungu kwa njia ya matendo, hadi shetani yale matendo anayaona, halafu anaulizwa, haya, umeona alichotenda fulani cha upendo cha kwako hicho? Anafyatamkia anakimbia. Kanisa, unanielewa? Kwa sababu unapotenda tendo la upendo wa Mungu katika Kristo linaonekana katika ulimwengu wa mwili na hata katika ulimwengu wa roho. Sasa ndio wanaulizana kule katika ulimwengu wa roho vile viumbe. Haya, malaika ndio wanauliza upande wa shetani, umeona aliyoyatenda fulani? Unajifanyaga wanadamu, wanatendaga ya kwako. Hilo tendo la upendo la kwako. Oh, basi kwa sababu tunakuuliza. Si unaona alivyokuwa anauliza kwa habari ya Ayubu? Oh, ni kwa sababu unamlinda. Umemuona? Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie tafakari yako ya Ijumaa Kuu juu ya Yesu kuutoa mwili wake. Kama anavyosema Yohana kwamba kujeruhiwa kwa makosa yetu, nabii anasema alichubuliwa kwa maovu yetu. Ukilipa kwa kutenda matendo ya upendo, unamhubiri Mungu, unamfanya Mungu atukuzwe, unamfanya Mungu asifiwe, unamfanya Mungu afurahiwe kule mbinguni kwamba alichokifanya ni kitu bora. Lakini upande mwingine unafanya upande wa shetani anune, achukie, akimbie. Kwa sababu unapotenda kwa upendo unamuonyesha Mungu ni upendo. Bwana asifiwe. Kwa nini? Yeye mwenyewe Mungu alitoa, alitenda kwa njia ya Yesu, alitenda. Ndivyo na sisi tunatakiwa kutenda upendo, tusiishie kwenye mdomo na kupenda. Hapana, upendo lazima tuingize matendo, tumuonyeshe Mungu kazi aliyoifanya kwetu ni nzuri na ni ya thamani na inafaa, na sisi tutende kwa upendo. Kanisa, Bwana asifiwe. Na hilo ndilo ambalo litakuwa na nguvu sana, kwa sababu kama mbingu watafurahi kwa kuelewa kwetu kile tulichotendewa, ina maana upande mwingine watakasirika, watachukia. Kanisa, unanielewa eh? Na ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Tunatakiwa kupendana, kutenda matendo ya upendo, tutende, tusiishie kuwa wenye upendo wa mdomo. Ule hapana. Hapa kitabu hiki cha Isaya tunachokisoma, Yesu alikuwa anatabiriwa. Nabii Isaya alikuwa anamtabiri Yesu Hajaja. Bwana asifiwe. Na alipokuja Yesu alipita mle mle. Moja ya kitabu maarufu wakati wa Yesu wa mwili wake kilitimia ni kitabu cha Isaya. Mambo mengi aliyofanya Yesu Kristo yameandikwa kwenye kitabu cha Isaya. Mateso hapo 5b anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Adhabu ambayo mimi na wewe tutakwenda tupate, lakini kwa juu ya Yesu haijatosha. Inasema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hawakumpa adhabu tu peke yake, lakini walimpa na kipigo. Tena Yesu alipigwa mijeledi. Adhabu ya mijeledi nilikuwa mijeledi ambayo ina ndoano, ukipigwa inakula nyama, tena unakupiga hauna nguo. Yesu alivuliwa nguo, aliaibishwa kwa ajili ya uovu wetu, kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya makosa yangu. Yesu alivuliwa nguo, akapigwa, akapigwa kweli kweli, na bado haikutosha. Msalabani Yesu akapigiliwa misumari, bado haikutosha. Yesu akavikwa taji ya miiba kichwani ili damu zitoke. Ona watu walivyokuwa wanamtesa, lakini bado hata walipoona pale msalabani hapumui, mmoja askari akamchoma ubavuni mkuki, zikatoka damu na maji. Lengo ni mimi kupona, ni wewe kuokolewa, ni dunia kusamewa. Ona mambo yaliyomgharimu, mambo yaliyomkuta ni mazito, lakini nani alikuwa anatakiwa kuwekwa huru? Ni mimi na wewe mwanadamu, kukombolewa. Wokovu sio wa kuchezea. Usichezee wokovu, usifananishe na kitu chochote juu ya wokovu. Ndugu yangu, gharama yake ni kubwa. Mungu anapokuita kwenye wokovu, usiwe mgumu, usiwe na moyo mgumu. Kubali kuitika, kubali kuishi maisha matakatifu. Kama Yesu ameteswa kwa ajili yetu namna hii, ukauchezea wokovu, mwanadamu, utakavyokwenda kwenye mateso mengine, nataka nikwambie ni mabaya sana. Na ole wako uwe ulijua wokovu kama hivi upo kanisani, alafu usiushikilie vizuri, ukajichanganya, ukaenda kule ambako Mungu hakukupangia. Nataka nikwambie hivi ninavyoongea, wale waliokuwa wameokoka wakauchezea wokovu hawachanganywi na wasiookoka. Wale waliokuwa wameijua neema ya wokovu wanawekwa chini zaidi kwenye makaa ya moto, kwenye mateso zaidi ya hao wengine. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa ya mwili, kiburi tu cha uzima, dharau, yaani kuona wokovu kama ni kitu cha kawaida. Mpendwa mwanadamu mwenzangu, wokovu sio kitu cha kawaida. Kati ya vitu ambavyo huhitaji kuvichezea, huhitaji kuchezea wokovu. Bora mwanaume akuache, bora babako na mamako akufukuze, lakini usiuache wokovu.
Usiuchezee wokovu. Nakwambia mwanadamu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, usije ukauchezea wokovu kwa namna yoyote. Kataa, na bado unayo nafasi ya kukataa. Ili neno unalolisikia linaweza kukusaidia ukakataa kama ulikuwa unachezea wokovu kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya wanaume na miili walionayo wanakutishia, eti na wewe unajifanya unawaunga mkono. Kwa jina la Yesu kataa. Na akikutishia kuacha, mwambie niache. Bora kuache mwanaume asikuache Yesu. Kanisa, unanielewa? Bora uachwe na baba yako na mama yako aseme tunakufukuza wewe sio mwanetu kwa sababu umekataa dini ya ukoo, tunasema toka kwenye nyumba yetu, kubali kutoka. Njoo lale hapa. Hey, njoo galegale hapa, weka mikeka hiyo, tandika, lala hapa. Usiuache wokovu. Kanisa, unanielewa ninachoongea? Gharama yake ni kubwa sana. Na nyinyi mabinti mnaojirahisisha kwa vijana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili neno mnapolisikia kuanzia sasa badilikeni. Mabinti wote wa kanisa hili na wasio wa kanisa hili, wa Tanzania na wasio wa Tanzania, ili mradi unasikia hichi ninachoongea, acha kuchezea mwili wako kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hey, sio mnawashwa tamaa za uchafu na uzinzi na mambo ya kidunia. Acha mara moja, geuka. Huyu mwanaume alipata mateso kwa ajili yako, usikubali kujirahisisha. Eti mnaongea kwenye simu, si mnaangaliana simu. We, acha kabisa, acha. Kati ya vitu ambavyo Mungu ametukataza, dhambi haionjwi, dhambi haiguswi, na haswa uzinzi. Ndio wenye kuporomosha viroho vya watu. Unaanza uzinzi, inakuja tamaa ya fedha, ndio na mambo mengine. Yaani uzinzi ndio namba moja katika dhambi mbaya zinazoteketeza kiroho. Na ndio maana leo dunia, Yezebeli mlengo wake wote ni uzinzi tu. Wametengeneza Mloganzila, unaongeza makalio ili iweje? Unatengeneza makalio ili iweje? Mwanamke anatengenezwa, alikuwa na umbile si namba 5, wanamuongezea namba 3 iwe namba 8 kwa ajili ya nini? Wategwe wanaume, wazini kwa macho, waende wapi? Kuzimu. Simu za leo kuna uchafu, watu wanafanya zinaa kwenye mitandao, ma Facebook, si ma Twitter, manini, kuna uzinzi kwenye simu. Achana nayo. Hatujanunua simu kwa ajili ya kuangalia mambo ya uzinzi. Mungu hapendi. Kanisa, tunaelewana? Hey! Lengo tufike mahali tuyaache mambo ya dunia. Biblia imeshasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Dunia imejaa tamaa. Unapata nafasi sio ya kwenda mkoa gani, unaanza kujichanganya, unaanza kujivuruga. Na vijana wa kiume, acheni mawazo mabaya, acheni kabisa. So nakuja kanisani mnaanza kutamaniana huko katika jina la Yesu. Yaani safari hii inakuwa mkali mara mbili. Hii kuwalegezea legezea hii sasa imekwisha, tutakuwa tubanane. Yaani ole wako, yaani hata unukie nina wewe katika jina la Yesu. Hatutakubali uwe mwanaume uwe mwanamke, ukinukia dhambi ya namna yote, nina wewe.
Kubali watu wanafanya mambo ya kipumbavu. Unamwelekeza anarudi kule kule. Unamwelekeza na yani tunakufuta kwambia kuanzia leo wewe unaendaga, wewe nenda. Hatutaki vichefuchefu. Kama umeokoka, hii ndio gharama ya kusamini. Kanisa, tunaelewana? Tumegharamiwa. Kwa nini dhambi kufanye kuwa mtumwa wa shetani? Kanisa, tumepoteza watu wawili wa muhimu wale. Wanafikiri roho zao zikienda motoni, wakifika kule wanafikiri utamwona wa maana nani? Nani utamwona wa thamani? Huyu atamlaumu huyu, huyu atamlaumu huyu. Alafu baadaye ninamkumbuka mchungaji Yohana. Laiti ningemkubali yule mtumishi wa Mungu. Roho yake kwa roho yake iko wapi? Na nataka nikwambie, moja ya kitu kibaya alicho nacho shetani mwenye hila, mtu yoyote aliyeokoka akatenda dhambi akaanguka, hawakaagi. Nakwambia mbele za Mungu, hawakaagi. Dada mmoja mwimbaji wa nyimbo za Injili amekaa muda mrefu kajizuia kwenye uzinzi. Wanaume wamemtongoza, alikuwa anakataa, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Imefika mahali akajilegeza, akatongozwa, akakubali, akafanya uzinzi. Anatoka anasema anaenda kutubia nyumbani. Amefika katikati kati ya anakotoka na anakoenda, gari limepata ajali, akafia pale pale, kaenda motoni. Unaona dhambi inapowachukua watu, haina mwezi wala siku mbili, siku hiyo hiyo yuko motoni mpaka leo analia. Kimempeleka nini? Tamaa ya mwili. Sema tamaa ya mwili. Acha, acha tamaa ya mwili. Kanisa, unanielewa? Acha kabisa kabisa. Eneo hilo, hakuna eneo linalowatesa wanawake na wanaume na mabinti na vijana kama tamaa ya mwili. Wanaondoka na usio wa dhambi hadi kwa wachungaji na maaskofu na manabii wamejaa tamaa za mwili na uzinzi. Sicho Yesu alichotaka tufanye. Yesu gharama yake tutoke adhabu ya amani. Haya yote matakataka Yesu aliyabeba msalabani. Kanisa, unanielewa? Alichukua maovu yetu. Uzinzi ni uovu. Sema uzinzi ni uovu. Kwa sauti hata kulegea. Sema uzinzi ni uovu. Hey! Unateketeza kanisa, unateketeza madhehebu. Makanisa yamebaki kuwa makopo kwa sababu ya uzinzi. Wanakwaya wanatamaniana wao kwa wao, sijui walimu si watu gani, ni kwa sababu ya uzinzi. Lakini gharama aliyoitoa Yesu ni kututoa huko. Lazima ufahamu, ndio gharama. Tumetolewa huko kwa gharama ya mateso yaliyompata, yamempata tupate kupona. Angalia mstari unaofuata wa sita. Sikiliza. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Sawa, alionewa lakini alinyenyekea, wala kufunua kinywa chake. Yesu alionewa lakini alikuwa ananyenyekea kwa wale wanaomuonea.
Kwa ajili ya nini? Anipate mimi, akupate wewe. Mwanadamu, Mungu amekupata, alafu wokovu wako unaenda kuchezea kwenye uzinzi, sijui kwenye kitu gani. Ndugu yangu, wanalia watu kuzimu kule, wanalia watu kuzimu kule waliopewa neema. Usikubali tena, na uwahubiri mpaka watu wa nyumbani mwako, waambie. Sio unajifanya unanyamaza, unawaacha wakati unajua kabisa unakaa na wazinzi. Waambie huo uzinzi ulionao unakwenda motoni. Simuliba hapa mama. Zambi, zambi, umeng'ang'ania zambi, umeng'ang'ania zambi, itakupeleka pabaya. Hubiri nyumbani kwako. Kama mwana kondoo apelekwavyo machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Yesu alichukuliwa kama mnyama anayepelekwa wapi? Machinjoni. Anaenda kuchinjwa kwa ajili ya nani? Dhambi zangu, ubaya, uzinzi, uchawi, mizimu, maibada, masanamu, takataka zilizojaa ndio zilivyompeleka Yesu machinjoni. Pale msalabani ni machinjoni. Walikuwa wanahakikisha wamekuua. Mnyama anapopelekwa machinjoni wanahakikisha amekufa. Si mnanielewa? Na ndio maana ule mkuki aliochomwa Yesu ubavuni ni uhakikisho kuwa amekufa. Walichoma ule mkuki, zikatoka damu na maji. Yesu hakutikisika. Alikuwa ameshafanyaje? Ameshakufa. Na ndio maana hawakuvunja miguu yake. Ila hao wengine walikuwa bado wazima wazima, walivunja miguu ili wafe haraka. Walivunja miguu kwa sababu wakivunjwa miguu yale maumivu, usipopata dawa utakufa fast. Lakini walipoenda kwa Yesu wakamkuta tayari ameshasema tuhakikishe, wakamchoma na mkuki ubavuni, zikatoka damu na maji. Dhambi zangu, uovu wangu, kila kisichofaa gharama yake ni huyo mwanaume aliyetoka mbinguni. Naomba tusamini ndugu zangu, tulione hilo tukio ni la thamani sana kuliko mambo yote. Jitahidi kung'ang'ania wokovu, ng'ang'ania msalaba mpaka ufike Kanaani ya mbinguni. Tunaelewana wana Mungu? Mstari wa 8, kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Yesu, makosa yetu yalimgharimu. Anaeleza hapa, hili ni neno lake Mungu anaongea kwa masikitiko kilichotokea kwa mwanao. Tujitahidi kulikaa. Kanisa, unanielewa? Yaani elewa, wokovu ni bora kuliko kitu chochote. Wokovu ni wa thamani kuliko elimu, kuliko ndoa, kuliko baba yako, kuliko mama yako, wokovu kuliko wanao, kuliko mchumba. Wokovu ni wa gharama kuliko vyote. Mnaelewana wana Mungu? Tambua hilo. Yaani usione Mungu anapotengeneza mazingira kama haya ukafikiri nyumba yako nzuri, ndoa yako nzuri kuliko hapa, watoto wako wazuri kuliko hapa, kazi yako nzuri kuliko hapa. Sio. Huu ni mtindo wa Mungu kuwatafuta walio wake. Kanisa, mnanielewa unavyoongea? Wewe unafikiri makanisa ya wokovu kwa nini sio ya kupendeza sana hivi? Mnaelewa? Lile ni fumbo.
Kwa sababu watu wengi hupenda mazingira mazuri. Si mnanielewa? Mungu anatengenezaga mazingira kama haya kwanza. Unajua maana yake? Maana yake anataka mazingira mazuri ya kwanza yaanze rohoni, sio mwilini. Yaani Mungu hana mpango sana na mwili, ana mpango sana na roho. Si mnanielewa? Na ndio maana unaona kuna mibatibati ya namna hii, makanisa mengi yaani kama hayana sura. Si mnanielewa? Lile ni fumbo la Mungu, kwa sababu Mungu anafanya hivyo, anajua wale wapenda dunia na watu wa mwili hawatakuja. Yaani watakuwa na sio. Wataenda mahali pamerembeshwa na nini na nini, ndio watakaa, wataingia mle ndani. Sasa mle ndani unakutana, anasema kipofu akimshika kipofu mwenzake, wanaenda wapi? Umeona balaa kubwa hiyo? Kanisa, mnanielewa? Kwa hiyo wewe ambao Mungu amekupa ufahamu, huo ufahamu utumie vizuri. Usikubali dunia ikushinde. Si mnanielewa? Usikubali dunia ikurudishe nyuma. Usikubali kuitumia dunia. Iongoze dunia kwa neno la Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Mstari pale unaendelea. Mstari wa 9 wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake, lakini walimfanyia kaburi, manake wakampeleka kwenda kumzika. Aliuawa. Leo dunia nzima leo inakumbuka hichi kitu. Dunia nzima, awe ameokoka hajaokoka, nataka nikwambie kwa jina Yesu, dunia nzima leo ni Ijumaa Kuu. Hakuna cha dini wala dhehebu, hakuna cha nani wala nani. Leo ni Ijumaa Kuu dunia nzima, hakuna Ijumaa kama ya leo. Kanisa, unanielewa? Lakini inakuja siku kubwa zaidi ya leo ambayo ni Jumapili, Pasaka, ambayo hiyo inakuwaga Pasaka ya dunia yote. Kanisa, unanielewa? Lakini maana ya Pasaka ni mateso ya Yesu kukamilika kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu na utumwa wa dhambi na laana. Laana ni vifungo vya shetani na kuzimu vinavyofuatilia kizazi, lakini unapomkubali Yesu kwa moyo wako wote ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu laana anaiondoa. Haijalishi ni ya namna gani, ukimwamini. Sikiliza nikwambie, gharama ya kumwamini ni ya kwako, na kutokana na shida ulio nayo wewe binafsi, ndio unamwamini, sema nataka kutoka. Lazima atalileta neno la kutoka kwenye laana, na lile neno linapokuja ukajiunganisha nalo, ukasema ni la kwangu, ni lazima utoke. Kanisa, Bwana asifiwe. Ni lazima utoke, na ukitoka utaona Roho wa Mungu huyu hapa anakukalia, unaanza kuishi naye. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni eneo la maana sana. Tunaendelea, tumetoka mstari wa 9 twende wa 10. Lakini Bwana aliridhika kumchukua, amemuhuzunisha. Atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, atatoa uzao wake, ataishi siku nyingi. Sikiliza sasa pointi ya mateso ya Yesu pia, ambayo hiyo iangalie vizuri, na watu wengi hawaelewagi sana hili eneo ambalo kwa sehemu nimeliona kwa matendo ya ajabu sana. Hata hapa kanisani limeshatokea.
Yaani iko hivi, huo mstari wa 10 unasema, twende hivi, inasema amemuhuzunisha, anasema atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Neno Yesu nafsi yake kuifanya sadaka kwa ajili ya dhambi, maana yake dunia yote, mtu yoyote, nchi yoyote, taifa lolote anayo ruhusa kwa nafsi ya Yesu kusamehewa dhambi. Awe jela, awe kahaba, awe mganga kienyeji, awe mchawi, awe mtu wa dini yoyote, anayo ruhusa kwa nafsi ya mtu huyu kusamehewa dhambi. Sasa nikwambie, moja ya eneo ambalo huhitaji kumlingia Yesu ni hili. Kwa nini? Wewe ukimlingia Yesu hapa ukaishi unavyotaka, ukafikiri wokovu ni kitu utakiendesha wewe, wakati wokovu ni kitu kinatakiwa kikuendeshe wewe. Sikiliza Mungu atachofanya. Akikuonya, ikifika mwisho wa maonyo hutaki, anakuacha. Akikuacha anaenda kumchagua mwingine, labda Senegal, taifa ambalo sio Tanzania, Senegal. Ile nafasi ambayo ulikuwa utumike wewe, anampa mtu wa Senegal. Wewe unajifanya umeokoka, unabaki kopo, kumbe ndani huna Yesu. Kile ambacho ni cha thamani amekitoa, kaenda kumpa mtu wa Senegal. Pengine alikuwa kibaka, alikuwa malaya, changudoa, kapewa, anaokolewa. Unashangaa kile kitu anakifanyia vizuri kwa Yesu. Kwa nini? Nafsi ya Yesu imefanyika sadaka. Ukiokolewa, acha maringo, usimlingie Yesu. Walingie wanao, mlingie baba yako, mlingie mama yako, mlingie mkeo, mlingie mmeo, mlingie yote, usimlingie Yesu, utapata hasara. Nakwambia kwa neno hili Yesu ana uwezo, ana ruhusa ya kumwokoa yoyote. Si mnanielewa? Kitabu cha Ufunuo kimesema, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa thawabu yako. Umeelewa? Si unanielewa? Sasa kwa nini mtu anakuja kutwaa thawabu yako uliyoitaabikia wewe? Wewe umelinga, umeweka kiburi. Fanya hili hutaki, fanya hili hutaki, simama hapa hutaki, wahi hapa hutaki, unajiamulia wewe kana kwamba wokovu ni wa kwako. Anakitoa nchi kwa Msenegali nchi, wewe unabaki kwa. Kwenye hilo eneo Mungu hana cheo. Uwe mchungaji, si mtume, nabii, nani, mwinjilisti, haijalishi, mwanakwaya, mwimba sifa, pote ya pote, kipawa chako ulichotakiwa kutumika, usiposimama kwa moyo wa kujali, kinaondolewa. Na ndio maana utaona wengine wanapojituma kama wenda wazimu. Sio wenda wazimu, wanaelewa nini unafanya. Sio chizi, anajua anafanya nini. Wewe unafanya kitu mara umeacha. Unaimba kwa mara umeacha. Unaenda kwenye sifa mara umeacha. Unapiga kinanda mara umeacha. Si umekaa kwenye vyombo umeacha. Mungu anakuangalia. Yaani mchungaji wewe yeye mwenyewe mwalimu wa sifa, piga vyombo, fungulia vyombo, shika na makorokoro. Yeye anaangalia tu. Na kutaarifu ili ujue. Usije mlingia Yesu, utapata hasara. Yesu alingine. Ni mwokozi wa kweli. Ni mwanaume wa kweli.
Usituone kama tumejitoa ufahamu, unaona hatuhitaji heshima yote. Anatakiwa heshima huyu Yesu. Sihitaji heshima yako yoyote, hata kupigwa magoti sitaki. Pigie Yesu. Kanisa, unanielewa ninavyoongea? Bidii yako muonyeshe huyu aliyebeba adhabu yako, aliyebeba maovu yako, muonyeshe Yesu kwa matendo. Usimuonyeshe mwanadamu, muonyeshe Yesu. Kama utamuonyesha Yesu, mimi nitamuonyesha Yesu, ndio tutamtumikia. Si mnanielewa? Hii mambo ya kusudia nini na nini? Mwenye kwanza ataka, ile nikataza. Bwana sitaki. Simshurutishe mtu anitumikie, mimi sitaki, sina hasara. Fanya unaloweza. Sio weza, achana nao. Kama kusema watu umeshawaambia, umewaelekeza wataki, acha. Na mimi nasema haleluya Bwana, sifa ni zako. 11. Ajuaje hayo? Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Umeona hicho kitu? Yaani atapata faida. Yaani Yesu watu wanao. Unaweza kaliokoa jitu limetoka gerezani linaokoka, linakaa hapo kwenye vyombo. Wewe umetoa macho kila siku. Yesu hana hasara wewe. Yesu ana watu. Ndio nakujulisha upate kufahamu. Yesu hana hasara, anao watu. Nikusomee tena huu mstari unielewe. Wa 11. Ataona mazao ya taabu yake na nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atafanya wengi kuwa wenye haki. Au wengi akina nani? Wanaokubali Yesu ni Bwana. Wengi watakuja. Watakuja. Yaani Yesu anaweza kawaamrisha hata mkoa ambao sio wa Iringa waje hapa, watakuja. Na watajaa hapo, wataogopa, watamtumikia vizuri. Na watasema hii ndio kanisa tulikuwa tunatafuta. Na hapa ndio kwetu. Tia bidii. 12 mstari wa mwisho. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Alichukua dhambi za watu wengi. Bwana asifiwe. Unaona hicho kitu? Yaani Ijumaa Kuu, tafakari. Mimi nafanya nini kwa habari ya wokovu? Nimetenda nini? Tetemeka, ogopa. Usiishi juu juu tu. Yaani jiweke mahali ambapo si pa kawaida. Itakusaidia. Kanisa, mnanielewa ninavyoongea? Jiweke mahali ambapo si pa kawaida, yaani sio pa mchezo mchezo. Jitafakari vizuri mwenyewe binafsi yako. Nampenda Yesu kweli kwa gharama niliyoisikia, na mtumikiaje kwa katika kila eneo, yaani maeneo yote, sio eneo moja tu, maeneo yote. Mungu awabariki wengine wanaomba mpaka namba za mita, walipe hela, walipe mambo ya maji. Mungu awabariki. Unaloweza fanya. Kanisa, Bwana asifiwe. Fanya unaloweza. Na huyo mhubiri anakuja na watu watakuwa wanne. Maana kutakuwa na wababa, kutakuwa na wamama. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunaloweza tufanye. Sio kila kitu ndio mnamwachia mchungaji kana kwamba yeye mchungaji ni malaika. Bwana asifiwe.
Yaani tunaweza tufanye hata pa kuwapikia tuwapikie. Huko kwa mchungaji hata viti hamna. Una kitu wewe, lete waje wakalie. Kwani ukileta kiti chako wakimaliza si unarudi nacho? Kwani kinakuwa cha mchungaji? Mimi sitaki nikae na kiti chako. Mimi nataka nikae na kitu alichonipa. Kanisa tunaelewana? Tunakuwa tumefanyaje? Tumetenda. Unajua kukangiza hapo ndio pakutoa kipawa chako. Njoo wakaangizie. Yaani yale makaango mazuri. Wale unapowalisha wale wageni wanapokuja kwa ajili ya injili, umemlisha nani? Huyu. Kanisa mnanielewa? Tena hao makaango hata mimi sitaki hata kuyagusa. Wakaangizieni wape. Hata umeona maini wapeni wale. Sijui umeona wakaangizieni kuku, hata mtoke nazo zimeiva huko kwenu huko, mnaleta zimeiva, wapeni. Kanisa mnanielewa? Lakini najaribu kuongea linalowezekana tulifanye, na Mungu anapenda sana. Mungu anapenda. Hebu tusome kitabu cha mwisho kabisa, Waraka wa kwanza Petro 2:24. Tumshukuru Mungu kwa hayo machache umenisikia. Gharama tuliopewa ni kubwa. Ni kubwa. Tunahitaji kutendea kazi. Petro waraka wa kwanza 2:24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Umeona? Ina maana tunaelekezwa sasa. Gharama ile aliyoitoa Yesu, sisi kwa habari ya dhambi tuwe watu gani? Sema wafu. Kwa habari ya dhambi tuweje? Maiti. Yaani kwenye dhambi kufa, uwe maiti kwenye ila kwenye mambo ya haki ndio uwe hai. Yaani kwenye mambo ya ukweli, kwenye mambo ya wokovu. Kanisa unanielewa eh? Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliuawa kwa makosa yetu. Sasa kama Yesu aliuawa, ina maana ndicho nilichotakiwa mimi kulipwa. Dhambi zangu nilitakiwa nilipwe nini? Kifo. Akafa nani? Yesu. Sasa kama Yesu alikufa kwa sababu ya makosa yangu na amenisamehe, amenikomboa, si ndio? Amefanya badala yangu, si ndio? Natakiwa mimi kwenye dhambi niwe maiti, alafu kwenye mambo ya haki ndo niwe mzima. Tunaelewana wana Mungu? Chukua hiyo hesabu rahisi. Kijana, mama, baba, binti, chukua hiyo hesabu rahisi na wewe mtoto. Kwenye dhambi zote kufa, usiwe mtu uliye hai. Kuwa marehemu, maiti, uzinzi, si uchawi, laana, uongo, matakataka yote, kufa. Kwenye mambo ya haki fufuka, kuwa mtu uliye hai. Kanisa, mnanielewa? Ni rahisi sana kumtumikia Mungu. Yaani utaona mambo safi. Mtu yoyote ambaye kwenye dhambi hajafa, hata ukimweka hapa aimbe, mambo yanaharibika. Yaani dhambi za namna yoyote ndizo zinazomfanya mtu anashindwa hata kuimba vizuri. Za namna yoyote. Yaani mtu ambaye kwenye dhambi hajafa yoyote yule, yaani hata ukishirikiana naye tu utaona mambo hayaendi, ibada inakuwa zito. Kwa nini? Bado kuna eneo ni mzima ambalo ni baya. Yaani utaona nachoongea, kuna baadhi wanaelewa naongea nini. Kuna watu nilikuwa nao kwenye mambo fulani, nikaona mbona kama mambo hayaendi, mbona hebu pumzika kwanza kidogo, mbona kama mambo hayaendi sana.
Kufanya mambo mengine pita. Kanisa, si mnanielewa? Kwa hiyo sasa kwenye dhambi kufa, kuwa maiti, fufuka kwenye haki na utakatifu katika kila jambo. Sasa Mungu ili neno lipeleke katika maeneo yako yote, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye masomo, kwenye nyumba, kwenye ndoa, yani kila eneo linalohusu dhambi kufa, linalohusu haki kuwa mzima, fufuka. Anataka mlikuwa ukiguswa unawaka, guswa afu sema niliambiwa nife. Sasa aliyekufa anashtukaga kweli? Nikianza kuhamaki hapa mimi mzima. Unanyamaza. Unachokonolewa wewe tu. Unachokonolewa wewe unatulia. Kanisa mnanielewa? Unapenda vile vikundi vile vya umbea. Napenda umbea. Kujiunga na wambea. Si umeshaambiwa ufe. Ukikuta kundi la wambea, nimeambiwa nipitilize. Ndio umekufa hiyo. Lakini wewe sikio lako ndio linawasha kusikia umbea, wewe bado mzima. Na ukiwa mzima upande wa uharibifu, una maisha mabaya na ambayo sio mpango wa Mungu. Kilichokuwa kinaongelewa hapa ni gharama ya wokovu wetu. Gharama ni mateso na adhabu na kuuawa kwa Yesu Kristo. Ndicho nilichopewa Ijumaa Kuu ya leo. Na iwe tafakari yako kujua gharama ya wokovu wako, mateso makubwa sana aliyapata Yesu. Alibeba uovu, dhambi vyote, mzigo, kila tabia alizibeba Yesu juu ya msalaba. Na uwe mtangazaji kwenye nyumba yako, usikae kimya, usikae na wazinzi. Si watoto wako wazinzi unawaacha, wajukuu wako wezi, wachawi, waambie. Tunaelewana kanisa? Hata shuleni nyinyi mnaosoma, si huko mashuleni kuna wazinzi, kuna wachawi, kuna waovu. Tangaza. Tangaza hii gharama hii ndio kujisalimisha, ndio kupona. Mara kwa mara. Baada ya kutafakari unajiimbia tena. Ende kwa Yesu mimi nawe, njia atonya tuijue imo chuo. Mimi natembeaga naimba hapo kama mwenda wazimu. Yaani ukinikuta na nyimbo zangu unasema huyu mchungaji au nani? Yaani najiimbia sometimes anatembea mpaka zina hivi. Siangaliagi mtu. Sijui. Kanisa mnanielewa? Alinichagua peke yangu kwenye nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo namjua Yesu ni Bwana wangu. Kanisa unanielewa? Na msifu popote, njiani, barabarani, si wapi, popote na msifu. Yesu ni Bwana wangu. Kanisa unanielewa? Mgeuze na wewe awe Bwana wako. Kila eneo. Wewe umekaa na wazinzi, pale pale ndio pa kutoa neno la Bwana. Kandamiza, unakaa si na wachawi, waambie hasara kuwa mchawi. Wengine wafuga mpaka nini yale? Si machuma ulete yale. Unawaambia hii inakupeleka motoni. Baba kuchukua michuma ulete. Na hii mambo ya kufuga fuga mamisukule hii sio nzuri. Watu wanafuga sana misukule. Unafikiri kama unaongea na mtu wa nyumba ya 30, kumbe yuko naye pale. Kwani wanafugaje? Unataka nikwambie fomu la kufuga kwa misukule? Kanisa unanielewa? Hubiri, tangaza. Tangaza. Na tukiwa mabalozi wengi ndio moto unawaka unakuwa mkubwa. Lakini ukawa unasema kuhubiri kazi ya mchungaji. Haya. Kana kwamba mchungaji ndio alipewa mdomo. Nyinyi wengine mna macho tu, midomo hamna. Tangaza.
Gharama ya Yesu ya wokovu wako. Unakuwa kama unajielewa, unajisema wewe, kumbe ndo unamlipua mtu mwingine, unamhubiria. Walevi, unaishi na walevi wa pombe. Tangaza pombe ni roho ya chura, ni sawa na nyoka. Tangaza, usichoke. Awe amelewa, mtangazie pale pale. Zimeondoka, mtangazie. Kanisa, mnanielewa? Tangaza. Tusimame. Hosana, Hosana, Hosana.